Na wewe mwanamke, pindi unapomjibia mume wako, kuna madhara ambayo yatakayotokea. Ndio maana wakasema wenye kusema, mwanamke, wewe mwanamume, pindi unapokuwa unamkaripia mke wako na kumwelezea mambo yoyote ambayo ya makosa makosa, jaribu kuchukua mikono yako kuiweka ndani ya mfuko wako. Iweke ndani ya mfuko wako hiyo mikono yako, usiitoe kabisa. Na wewe mwanamke, pindi unapokuwa unaambiwa na mume wako maneno yoyote yale ya kukaripiwa, jaribu kuchukua maji ama kitu chochote, weka kinywani kwa, weka katika kinywa chako, usikitoi aslan. Kwa sababu wanasema hivi, wewe mwanamume, pindi unapoweka katika mikono yako katika mfuko wako na aliyakuwa unamkaripia mume na ni bibi yako ambaye ni mke wako, itakupelekea wewe hautompiga makofi na wala hautompiga ngumi. Kwa hiyo sijaribu hata saa moja ama dakika moja kuitoa ile mikono yako, ibakize na hali ya kuwa unamkaripia. Na wewe ambaye ni mwanamke, pindi unapokuwa unakaripiwa na mume wako, unafokewa, alafu hali ya kuwa umeweka kitu kinywani, usikiteme, ama kama ni maji usiameze, kwa sababu ile itakupelekea wewe hautoweza kumjibu nani? Mume wako pindi anapokuwa anakukaripia, ambaye pindi anapokuwa anakuambia maneno. Kwa sababu wallahi maisha ya ndoa ni shida, sio yote tunavyojua maisha ya ndoa ni tabu. Na ndio maana ukiolewa, ndugu yangu, tafuta mwanamume ambaye alikuwa ni mwema. Na wewe kijana ukitaka kuoa, tafuta mwanamke ambaye alikuwa ni mwema, kwa sababu itakupelekeeni nyinyi wote wawili kuwa mtakuwa mnalindiana heshima zenu na mtakuwa mnalindiana madhaifu yenu. Na ndio maana kuna mwenyewe alisema na akanena akasema, binti yangu ukiolewa, ukitaka kuolewa binti yangu, yani fanya bidii sana uolewe na mwanamume ambaye alikuwa ni mcha Mungu, ambaye anayemwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huyu mwanamume ambaye anayemwogopa Allah akikuoa wewe, itakupelekea wewe utakuwa na amani katika ndoa yako. Kama hakupendi huyu mwanamume ambaye aliyekuoa hali ya kuwa anamwogopa Mungu, kama hakupendi, alikuwa hali ya kuwa hakupendi, hata mapenzi yameisha katika ndoa, atakulindia heshima yako na hatakudhulumu. Na akikuoa na hali ya kuwa anakupenda na hali ya kuwa anamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakupelekea wewe utapata furaha na furaha zaidi, kwa sababu atakukirimu na atakutunza. Kwa hiyo ndugu yangu, jaribu sana kuwa unatafuta mtu mwenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala.